Ni Kakwale TV.
Hayo ni taarifa ya uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe CBPP na utambuzi wa mifugo kwa njia ya hereni za kielektroniki katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya mifugo, chanjo ni silaha muhimu kwa sababu magonjwa ya mifugo yanaweza kusababisha vifo vingi, kupunguza uzalishaji wa nyama, maziwa, mayai na ngozi pamoja na kuleta hasara kubwa za kiuchumi kwa wafugaji. Kwa hiyo, uchanjaji wa mifugo na utambuzi si tu njia ya kudhibiti magonjwa, bali pia ni nyenzo muhimu katika kuongeza tija ya ufugaji na kuboresha maisha ya wafugaji. Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga kupitia Division ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi inatekeleza tamko la serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tamko la kuchanja mifugo kwa bei elekezi kwa magonjwa 13 ya kipaumbele. Bei halisi ya chanjo ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe, yani CBPP, ni shilingi 1000. Na ili kumpunguzia mfugaji gharama za kuchanja ng'ombe, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa ruzuku ya uchanjaji wa ng'ombe ambapo kila ng'ombe atachanja kwa shilingi 500. Kwa maana hiyo kwamba serikali imegharamia nusu ya chanjo. Na utambuzi wa mifugo ambapo bei halisi ilikuwa shilingi 1750 mwaka juzi, lakini sasa hivi hizi hereni zitatolewa bure kabisa.
Kwamba wafugaji wameendelea kuumia kila mwaka, lakini mwaka huu akasema basi natoa fursa kwa ajili ya wafugaji ambao ametuwekea kila ng'ombe shilingi 500. Na tumejitahidi sana kuhamasisha mikutano hii ya chanjo. Tulianza tangia mwezi Mei kwamba mwezi huu tutakuwa na chanjo, na jana tulitoa mbao za matangazo na mbio tukapiga, na ndio maana unaona wananchi wamejitolea kwa wingi kiasi hiki.
Sasa ndugu zangu, nisingependa niseme sana, lakini kimsingi kwanza tuipongeze serikali kwa kuona umuhimu wa kutupunguzia gharama katika uchanjaji wa mifugo yetu, lengo kuu likiwa ni kuiboresha mifugo yetu iweze kutumika ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu huwezi kuuza mifugo yetu kama hujaichanja. Ng'ombe anatakiwa kuwa na daftari, kadi yake ya kliniki tangu amezaliwa. Siku amezaliwa anaanza kupewa tiba. Kwa lengo la serikali ifikapo 2030 mifugo, kilimo na uvuvi vichangia 10% ya pato la taifa. Kwa hiyo tuwaombe sana, nyama anatakiwa nyama yake iwe laini. Sasa Mheshimiwa Rais anakuja kukupeni ninyi hii chanjo ili ng'ombe wenu wapate thamani, watatibiwa. Kwenye mifugo ndio kuna utajiri, kwenye kilimo ndiko kuna utajiri. Matajiri wote duniani wanafuga, matajiri wote duniani wanalima.
Yes.
Sawa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.